Cha Johnson Gunda kikiashiria kuwa ndio mwanzo wa dakika kipindi hatamu. Na tutazame dakika hizi zinakuwa kuwaje. Amewekwa ndani, lakini wanasimama vizuri. Cheza mali kwa kichwa na Mahmud Chitemo. Yupi alizani maisha? Ni nani alihisi huu ni mwisho? Aje hapa niambie.
Mwendelezo wa Maskani Cup Season 3 katika mechi ya pili leo hii na mechi ya kundi B ambayo imewakutanisha Tetele Weupe kwa maana CHAHUA United dhidi ya Gereji FC. Lakini ndio hivyo, dakika zote 90 Tetele Weupe wameshinda kwa goli 2-1, na huyo hapa Juma Popo tuelezea angalau mawili matatu kutokana na huo mchezo. Popo umefunga goli la kwanza leo hii na bila shaka ya mbali umeifungia timu, lakini hii kwako ikoje binafsi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa nimecheza mechi salama, pia nimemaliza salama, pia naomba kumshukuru Mungu kwa tumepata pointi tatu muhimu kwa kusogeza timu yetu mashindano mechi inayofuatia. Ila cha kumshukuru Mungu ni kwamba sio nzuri sana, sio mbaya sana kwamba tumecheza mechi tumetoka kupata nafasi zetu tumeshindwa kuzitumia, tumepata nafasi tumezitumia kupata pointi tatu. Pia tukajipanga wapi tupokosea, wapi tupo lose, kujirekebisha kuelekea mchezo ujao.
Tetele Weupe kwa maana CHAHUA United ni mabingwa ngao ya jamii na mashabiki wanalifahamu hilo, bado wana ile chachu ya ushindi, ile chachu ya ubingwa. Unadhani msimu huu pia kuna namna ambavyo mtaenda vizuri labda?
Sahihi kwamba hivyo ndio sahihi, kwa sababu ndio malengo yetu kwamba tucheze tufuzu kuchukua ubingwa season ya pili. Kwamba tutajipanga wapi tupokosea, tutaendelea pia kocha tulipoharibu kocha yeye ataona, tutarekebisha hivi performance inayofuatia.
Juma Popo, asante.
Shukrani sana.
Yes, ni maneno kadhaa ya Juma Popo, lakini ilivyokuwa bahati pia tunapata nafasi ya kusema mbili matatu na head coach wa Gereji FC. Mwalimu, kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Ali Athumani, ni mwalimu wa Gereji FC.
Yes, kikosi leo hii kimeanza kama ilivyoonekana leo hii na imekuwa ni mechi ya kwanza ya mashindano haya Maskani Cup Season 3, lakini imekuwa ni mara ya kwanza kushiriki. Unadhani kwa nini leo hii matokeo yamekuwa namna hivi?
Mimi nasema matokeo ni mpira, na halafu sisi bado tuko chini kwa sababu ndio kwanza kuingia kwenye mashindano haya, kwa maana tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia, alhamdulillah. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutaangalia mechi zijazo.
Bila shaka najua umeona baadhi ya madhaifu ambayo nyota wako hakufanya vizuri, naamini pia utaenda kuyafanyia homework katika uwanja wako wa mazoezi. Unalo waahidi pia mashabiki wa Gereji?
Mashabiki ninayo ya kuambia mashabiki, kwa sababu ndio mchezaji wa 12. Mimi naomba wasife moyo, wazidi kutusapoti mechi inayokuja, na imani inshallah tutafanya vizuri.
Mwalimu, asante na pole pia kwa matokeo.
Asante, asante sana.
Yes. Ni mwalimu huyo wa Gereji FC akisema machache, lakini pia niko na bingwa wa ngao ya jamii Rajab Kitanta. Kitanta, huenda unakubali maneno yangu ama unakataa, lakini leo hii hukucheza kibingwa licha ya kwamba wanasema umecheza mechi lakini hukucheza mpira. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na wewe kama ulivyosema. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu wa awali wa ufunguzi wa mechi ya Maskani Cup. Ukiangalia Gereji ni timu nzuri, timu ambayo ndo mara ya kwanza inashiriki mashindano. Msimu wa jana tulikuwa nao, tumeshindwa kuwaelewa kama anakuja namna gani, na uwezi jua timu ikiwa mpya katika mashindano ikishiriki uwezi jua anakuja namna gani. Tumecheza kipindi cha kwanza tumemiliki mpira huku tulikuwa tunawasoma namna gani wanavyocheza, lakini kipindi cha pili umeona tumebadilika. Gereji ni timu nzuri, wakipambana hakika watafika mbali.
Matarajio ni yapi labda msimu huu?
Matarajio yetu ni kufika fainali na kuweza kuchukua ubingwa. Tumechukua ngao ya jamii, imetupa confidence kwa wachezaji na benchi la ufundi kwenda kuanza mashindano. Tuna nia na ya dhati kwa ajili ya kuchukua, japo timu ambayo inacheza nyumbani ni timu ambayo inaokamiwa. Tunajaribu kucheza, kikubwa tushinde mechi zetu tuweze kusonga mbele katika mashindano.
Kila la heri inshallah.
Asante.
Yes, ni sauti ya Kitanta hiyo, lakini hapa pia yuko mlinzi wa kulia wa Gereji FC Arnold Steven. Arnold, ulikuwa na msimu mzuri msimu jana pia ukiwa na ndoto, na mara hii pia imekuwa vizuri pia tumekuona ukiwa na Gereji FC. Tuambie ilikuwa ni mechi ya namna gani hivi leo?
Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mechi salama na tumeweza kufanya mipango mizuri na mwalimu wetu wa timu ya Gereji. Sisi kama timu tumepewa mpango wa kuja kutumia kwenye mechi ya leo, lakini kwa uzuri au kama mpira wenzetu wametuzidi, tunawapongeza na pia sisi tunaenda kupanga mkakati mwingine kwa ajili mechi inayofuata na kuweza kupata ushindi.
Arnold, asante na kila la heri.
Asante sana.
Ni maneno machache na mafupi ya full back wa mpira wa Gereji FC Arnold Steven, nyota wa zamani huyo wa Ndoto FC. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa radha. Ninachopenda kusema ni kwamba asante JSD Agro Limited